Ati mimi ni Mkenya kwa sababu ya forehead. Nyinyi si wazuri ati forehead. Hey, Swahili ni ya power. I think kwa lugha zote yenye nimewahi sikia, Swahili ni tamu sana. Nimejaribu ku learn French, Spanish, German, Japanese. Yani hakuna yenye ili work. Ni Swahili. Unajua Swahili ni tamu sana. So kuna words ama kuna vitu yenye yani hata kama unajaribu kuexplain kwa Kizungu haitoki vizuri. Yani lazima tu hiyo word ya Swahili ina fit hiyo kitu sana. So yeah, so pengine hiyo alafu inakusaidia pengine uko UK unataka kusengenya mtu au unataka kuambia mtu kitu bila wengine kusikia, unaweza ongea na Waswahili alafu mambo inakuwa shwari. We, hata kuongea Swahili safi imenishinda sasa kuandika. But uzuri ya Kiswahili ama Swahili ni unajua hata kama word ni mrefu sana una spell vile it's said. So hata kama ni unajua hata kusema like nimechanganyikiwa for example, hata kama ni word mrefu lakini ukienda tu polepole ukispell ni exactly vile umesema. I think hata hiyo ndio shida yangu. I think nimezoea Sheng na Shembeteng sana sana kushinda Kiswahili sanifu. Sasa Kiswahili sanifu itabidi niende shule. Mi sikujua niko na accent ya Waluhya until nilifanya hiyo, I think nilifanya video yangu moja nikisema kitu kusema understandanga. Tuanze kuongea Kiswahili sanifu. Umeunderstandanga? Mi hata sikujua kumbe kuweka anga ama ingi mwisho ya word ni tabia ya Waluhya. Sasa sikujua, so I think iko na sijui ilitoka wapi. Haina baraka. Hey, sijui penye miti ni hiyo ya Wajackoyah wa Kenya akisema sijui tingiza miti penye miti sijui.